Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kusema kweli tumejiandaa vya kutosha, na katika mojawapo wa mechi ambayo kwa tumejiandaa ni hii ikiwemo ya Dodoma. Baada ya kucheza na Coastal Union tumepoteza mechi ya away, lakini tulikuwa tumejiandaa kucheza mechi zote kwa sababu mechi ziko back to back, kwa maana hakuna tena maandalizi makubwa. Maandalizi yalishafanyika kwa ujumla ya mechi zote hizo kwa back to back. Kwa hiyo kikubwa tuna umuhimu wa kutafuta matokeo ya msingi katika mapambano yetu ya kuiweka timu katika sehemu salama, kwa maana tuna uhitaji mkubwa wa kushinda kila mechi ili kuiweza kuweka timu salama. Kwa hiyo mmoja wapo wa mchezo ni huu wa Dodoma Jiji ambao kuwa tutacheza hapo kesho. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, morali bado ipo kutokana na wachezaji mchanganyiko wake experience na vijana, morali ipo. Nafikiri wenyewe wanapokaa wanapeana kwamba inawezekana kufanya kitu ambacho kuwa tunakihitaji. Kwa hiyo morali ipo, hakuna kukata tamaa, kwa sababu ukiwaona mazoezini wanakupa imani ya kuweza kufanya kitu ambacho kuwa tunakihitaji. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu awaamshe salama kesho katika mchezo wetu na Dodoma tupate matokeo. Ni kweli mashabiki wana kiu, wana hamu kubwa ya matokeo. Tunalijua hilo na hilo ni deni kwetu sisi, kwa maana wajibu wetu ni kushinda kila mechi na kupata matokeo mazuri ambayo kuwa vijana au wakifanya vizuri basi mashabiki wao wanafurahi. Kwa hiyo hilo ni deni na tutajitahidi kupata matokeo ili waweze kufurahi. Wao waendelee kutusupport kwa namna moja ama nyingine, tuwe kitu kimoja, kutokuwa na makundi ambayo kuwa yanaweza kutugawanya tukawa tuna mgawanyiko ambao kuwa unaweza kutufanya tusiwe na matokeo mazuri, lakini kikubwa ni kuwa kitu kimoja katika kila hatua ili tuweze kufikia kile ambacho kuwa tunakihitaji.
Si cha kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumejiandaa vizuri. Kama wachezaji tunajua umuhimu wa mechi ya kesho, ni mechi muhimu. Kila mmoja amejipanga vizuri kuhakikisha tunaweza kupata alama tatu katika mchezo wa kesho. Ni mchezo muhimu ambao kila mtu ambaye atapata nafasi katika mchezo wa kesho akaiwakilishe vizuri bendera ya Mtibwa Sugar. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kama wachezaji kuhakikisha tunaweza kupata matokeo. Yale maelekezo waliotupa walimu katika uwanja wa mazoezi ndio tutaenda kuhamishia katika kiwanja cha mechi. Kwa hiyo kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa hilo.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Kesho nacheza na Mtibwa Sugar, maandalizi kwa ujumla yakoje?
Kwanza shukrani za kwa Mwenyezi Mungu, manake imekuwa safari ndefu kimpango, imekuwa safari ndefu kutoka na muda ambao tuliondoka kule, but all in all nasema vijana wako sawa, maandalizi mazuri so far. Timu kiujumla kulikuwa na majeruhi wawili, naona wamerudi. Kuna wachezaji like maybe kuna wachezaji kama watatu tutakuwa tunawakosa tena juu ya injuries, but the rest wale ambao kwa timu nashukuru wamerespond vizuri na wako ready katika mchezo wa kesho dhidi ya Mtibwa Sugar.
Mchezo uliopita ulicheza na Biashara ulishinda goli 2-1, lakini inaonekana bado kwenye safu yako ya ulinzi bado kuna shida ya kuruhusu magoli. Pengine kuelekea mchezo wa kesho umejipangaje kiufundi zaidi?
Nimejipanga, maana kila game kuna strategy na plan yake. Ukiangalia mechi ya Biashara tumecheza nyumbani, tume open up, tumepata goli the second half, magoli mawili. Though wenzetu pia walikuwa ni timu bora naweza sema pia. Ukiona kama wako kwa championship na wako nafasi ya pili, si timu mbaya, na pia naweza sema kuwa ilikuwa kama dabi upande mmoja, maana ukiangalia wachezaji wengi wa Biashara wametoka Dodoma Jiji, wachezaji wengi wa Dodoma Jiji wametoka Biashara, so ilikuwa sama kama wanakamiana. Na sema mchezo ulikuwa mzuri, though tulipata matokeo hayo yalivyokuwa. Ile nitasema ni kweli unavyosema ni kweli. Tumeconcede sasa kwa mechi karibu michezo mitatu. Unaona mechi ya Yanga dakika za mwishoni tumeconcede. Ukiangalia mechi ya Mashujaa tumeconcede.
Kipindi ambapo mpira unapoanza tu hivi dakika kama 17 hivi, ukija mechi ya Coastal pia tumeconcede dakika ya pili tu mpira ukianza. So ni vitu ambapo kama kocha nimefanyia kazi mimi na benchi langu la ufundi, tunajaribu pia tuweze kuona pia tunafungaje, maanake katika hizi mechi mbili nasema kuwa mechi ya Yanga tukufunga, mechi ya Coastal tukufunga, but mechi ya Mashujaa na Biashara tumepata kufunga. So mwendelezo ule nataka kuweka kwa timu yangu, maana mechi ya recently ya juzi vijana wamefunga goli 2. So mwendelezo ule hata kuona kuwa safu ya mbele pia wawe na kiu cha kutafuta magoli. So kusema kweli nimejaribu kufanya kuwork na defense yangu, nimework both na attack pia, both in defending na both na attack. So sina uoga wote, maana najua vijana watanionyesha kesho.
Mtibwa Sugar iko kwenye nafasi mbaya zaidi, pengine kama kocha unaenda na tahadhari gani zaidi kuingiana na nafasi waliopo?
Kwanza nitawapa ile respect, maana wanacheza nyumbani. Pili nitajaribu kusema kuwa ni timu naweza sema ni numbers tu, wako pale chini, sio ati ni timu mbovu, naona, na siwezi kwenda kuwa na underrate. Ni timu moja nzuri. Mwanzo mimi husema, mimi huambiaga vijana wangu kuwa afadhali ucheze na timu iliyo juu, naona, kuliko kucheza na timu iliyo chini. Najua mchezo utakuwa mgumu, wanacheza nyumbani. Though vijana wangu tunakwenda na strategy, na strategy ikiwork kama vile wamefanya kwa mazoezi, wakibeba vile wamefanya kwa mazoezi, wakileta kwa mechi ya kesho, sina uoga wote kutoka na matokeo.
Okay, mashabiki wa Dodoma Jiji wanakutazama hivi sasa, pengine unawaambia nini, kwa sababu tangu umefika kumekuwa na mabadiliko makubwa kwenye kikosi?
Well, mimi nitawaambia na nimezidi kuwaambia kuwa waje kwa wingi waweze kusupport timu yao, maanake mwalimu mgeni, wachezaji kuna nafikiri mashini zote zile za kitambo. Najaribu pia kuangalia wale wanaweza, na siwezi kusema kuwa hawawezi, wanaweza, ni ile tu majukumu ambapo nawapatia. Na mashabiki wote mimi nitawaambia kuwa waje kwa wingi bado, maanake wakiniachia peke yangu sitaweza, wanipe support yao na tuweze kusukuma timu, na najua inshallah mambo yatakuwa mazuri.
Kwa majina naitwa Agustino Samson Sata. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuelekea katika mchezo wa kesho. Kikubwa tu kama unavyoona tunafanya maandalizi yetu ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho na tunaamini kwamba tutafanya vizuri kuelekea mchezo huo.
Okay, mmeambizana nini kama wachezaji, kwa sababu Mtibwa iko chini kabisa na inaweza kuwa inahitaji pengine matokeo kwenye mchezo wa kesho kwa nguvu. Nini umechoambizana kama wachezaji?
Kwanza kabisa kila mtu anaelewa Mtibwa timu ya aina gani, timu nzuri, sio timu ya kubeza, isipokuwa tu ni matokeo tu ambao wanapata ni mabaya, lakini kwamba sio timu mbaya wala nini. Kwa sisi kama sisi tukikaa tunaambiana, tunajua kabisa mechi itakuwa vipi na tunaelewa kwamba mechi itakuwa ngumu kwa sababu timu nzuri ambayo tunakutana nayo ile ni nafasi tu, wako chini. Pia hawajapotea vile vile, kwa sababu ukiangalia hata msimamo jinsi ulivyo, mtu alikuwa chini na alikuwa juu yake, yani hawajaachana sana. Kwa sasa sisi kama wachezaji ni jukumu letu kupushiana ili tuweze kufanya vizuri, na tunajua kwamba mchezo utakuwa mgumu, hautakuwa rahisi, timu nzuri ambayo tunacheza nao. Kwa hiyo tumepeana tu hamasa wenyewe kwa wenyewe ili tuweze kufanya vizuri.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.